Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea na ushuhuda. Huyu mama alipotoka huko Malaysia, akanionyesha hizo habari za huko Malaysia, tukaendelea tu vizuri na yeye. Hali ni hiyo shida shida tu ya kupeana chakula kama ambaye hakuna na chakula iko. Lakini watoto wake walipoenda huko Malaysia, huyo mzee alibebea watoto yake zawadi, mtoto wote masaa. Sijui alienda akakuta saa ni rahisi huko. Saa ingine mtoto ambaye hata akikuwa anafaa hivyo nafikiri ni maana ni saa nzuri sana aliwaletea kutoka huko. Mama naye akaenda akawaletea matisha, hata walinunua vitu vingi sana akawaletea. Mimi hakuniletea chochote huyo mama. Lakini kawaida yangu mimi nafanya kushukuru kwa kila jambo, lakini kulikuja siku ingine kukawa kuna kuja wageni hapa nyumbani. Akasema kutakuja hapa wageni, akaenda akaninunulia nguo akaniletea nguo nzuri kabisa, lakini ilikuwa ni ndefu hata inaburuta huko chini. Na mimi mama yangu alikuwa ni mrefu, mimi ni kidogo mfupi. Nikaona hata wacha nimwachie mama yangu. Sikuvaa, nilivaa hiyo siku tu na hata sikufua. Nikaenda nikampatia mama yangu. Siku moja tukaenda tena huko Malaysia, Muhail, akaninunulia nguo zingine ndefu. Nijaribu kuvaa hivi, mzee akaniuliza ni nguo gani hizo umevaa. Sikuzivaa tena. Nikachukua nikapelekea watu wengine huko tulikuwa tunaishi, nilikuwa naishi kwao huko Mombasa, mama mmoja nikampelekea. Ni nguo nzuri tu, lakini kwangu mimi kwa vile mimi ni mfupi kidogo na buruta chini ni ndefu. Nikampelekea, alishukuru. Siku ingine tena akaninunulia nguo, lakini wakati wa kuja zile nguo zote ambayo alininunulia hakuniruhusu nibebe. Aliniambia tu wewe naenda utarudi. Na kumbe anajua kabisa huyu akienda mimi sitamrudisha. Sasa nikamuuliza huko Malaysia ni wapi mahali mlienda? Akaniambia Malaysia ni jirani ya Indonesia. Huko ndio tulienda. Kwa hivyo na hao vijana walipokuja kunichukua ndio walipata uhuru wa kuongea na mimi. Una habari za huko, umeshindaje, uko salama? Nikamwambia ndio niko salama. Nikauliza mbona mko hapa, kwani hamko shule? Akasema tuko vacation, ndio sababu tuko hapa. Nikauliza huyu anaitwa Hadi ndiye anapenda kuongea ongea na mimi, hata ule mwingine, lakini kama wazazi wako karibu hawezi kuongea na mimi. Ndio nikauliza wazazi wamekuja? Akasema wako njiani wanakuja. Nikauliza na hii gari si ndio yenye ulikuwa umewabebea ukawapeleka airport, kwani wewe hukuenda? Akasema mimi sikuenda, mimi ndio niliwapeleka airport, nikawawacha wakiingia ndege na mimi nikarudi na gari nyumbani. Oh. Lakini wako njiani wanakuja. Sasa nikauliza kutoka hapa mpaka Malaysia ni pesa ni masaa mangapi? Akasema ni masaa 13 kutokea hapa mpaka Malaysia. Uko tu juu ya ndege masaa 13, ni mbali sana. Kutoka hapa Saudi Arabia, ndio kutoka hapa Saudi mpaka huko Malaysia ni masaa 13. Nikashangaa, kumbe huko ni mbali. Yaani kumbe hii nchi ukiona tu imewekwa kwa mapu ukaona ni karibu ni karibu, lakini ingia tu ndege ndio ujue kumbe ni mbali. So unaona hata ukiwa hapa unaona tu Kenya ni hapa karibu, lakini ingia ndege ni masaa 5 kutokea hapa mpaka Kenya, uko tu juu ya ndege, uko juu tu, uko juu hewani, uko tu, hata ndege ikiwaka moto huko na wewe unaishia huko kabla hujafika ardhi ya chini. Kwa hivyo ni mbali. Ukiona inatajwa mahali fulani, ni mtu alienda mahali fulani ukafikiria pengine ni karibu, si karibu, ni mbali kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio maisha nilikuwa nikiishi huko. Sasa nilipokuja huko, kitu kilinishangaza hapa, mara ya kwanza mimi nilipoingia, wadada wanaendesha magari. Hey, hata huyu madamu wangu wakati aliniambia Eric Siara, nikashangaa, hii Siara ni yeye peke yake iko ndani, ni nani ataendesha? Sasa karibu nimuulize minsuk, yani minsuk Siara, yani nani anaendesha gari? Lakini sikuuliza kwa sababu sasa we ni mgeni. Inasemekana huko Kikwetu, yani mgeni kama ameingia ndani ya boma, ukiwa wewe unafukuza kuku, hata ikipita karibu na yeye hapa, yeye hata anajifanya hiyo kuku impite, hawezi Hawezi kushika hiyo kuku kwa sababu yeye ndiye mwenye kuchinjiwa hiyo kuku, kwa hivyo hatashughulika. Ndio hivyo sasa, huku mgeni ni mgeni tu kila mahali. Sasa tukakuja kufika, yeye akaniambia rekebisiara, mimi nikairekebisha, akafungua huko nyuma, nikaweka sanduku yangu huko nyuma, akafunga. Tukaingia gari, tukakuja. Gari ya mwanamke anaendesha gari, yuko kwa simu tu. Yeye yuko kwa simu tangu tutokee mahali tunatokezea, hata aniulizi chochote, yuko kwa simu tu, anaongea na simu tu mpaka tukafika mahali. Kufika mahali akauliza hao wenye huko, oda yangu iko wapi? Kaambiwa oda yako iko hapa. Akasema haya lete. Akachukua hiyo oda, akachukua pesa, akapeana. Pesa umerudisha vizuri? Ndio. Anaingiza tu kwenye hata hesabu, anaingiza kwenye mkoba yake, ndio huyo anaanza na safari. Tukaenda ndio tukafikia kwa hiyo nyumba. Sasa kile kitu kilinishangaza ndugu zangu ni mabarabara zenye zilijengwa huku jamani. Barabara imejengwa kama nyumba za watu. Barabara imejengwa za ghorofa. Huko Saudia kuna mahali kuna mlima kweli ambaye hata gari iwezi kupanda. Hiyo mlima hiyo inatobolewa tundu, yani barabara inatobolewa kuto maili kama mita, sijui ni huwa inaitwa mita 10, sijui ni mita 20, sijui inaitwaje. Kwenye wenye, yani unaenda kama dakika 30, dakika 30 unaingia, umeingia tu ndani ya kama pango. Barabara hata sijui ilijengwaje, hata mimi sielewi. Hiyo ni barabara ya kwanza mimi kuona hata barabara huko kwetu. Basi kama kuna mlima, nani anatoboa barabara? Itafuatwa mahali kuna tambarare barabara ipite. Lakini hii sasa ni mlima inatobolewa, na ilitobolewa karibu 14 hizo mashimo hizo za hiyo kama pango, magari zinapita, ndio tunaenda huko mahali inaitwa Muhaya. Hata mahali kunaitwa Jesan huko upande wa Red Sea, mahali tulikuwa tunaenda, kuna tena imetobolewa mara tatu huko mlima, yani iko juu, gari iwezi kupanda, iwezi kufanywa namna gani, inatobolewa shimo ndani ya hiyo mlima, ndani ndani inatobolewa mpaka huko. Naenda tena ingine mnakuta hivyo mlima ni juu, na huko nao huko mahali nakwambia Jazan, milima hata hapa hakuna mlima kama hiyo. Yaani kwetu hakuna mlima kama hiyo. Alafu kitu kile nishangaza huko Saudia, hata ikanipa uoga. Nilikuwa siku nyingine nimekaa tu kwa korofani, nimewachwa peke yangu, nimefanya fanya shughuli zangu, nimemaliza, nimekaa kwenye hizo vitu vyao nami kistarehe, maana niko peke yangu hapo. Alikuwa hajaweka kamera siku hiyo, hata aliweka kamera lakini kamera ifiki huko. Basi ilikuwa ina lightning, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Lightning, yani ina kama vile mvua inataka kunyesha, kuna lightning ina light. Sasa ile light ile ya Mungu mwenyewe sasa, ile lightning ina light hapa, ina light pale, ina light. Mimi niliangalia mpaka nikastuka, kwani mwisho wa dunia umefika ama ni namna gani? Hapa inametemeta, hapa inametemeta, hapo inametemeta, haraka haraka, mfululizo mfululizo. Nilistuka ndugu zangu, na nilikuwa peke yangu. Nikasema sasa kama sijaokoka vizuri, sinaingia motoni mimi, kama ni mwisho wa dunia imefika. Yaani ilitetemeka kabisa, hapa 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 hapa, karibu mara tano. Na hii ikiwacha inaanza hii, ikiwacha hii inaanza hii, inaanza hii, inawacha hii, inaanza hii. Na ndugu zangu, mimi siku nyingi muoga, lakini siku hiyo nilikuwa muoga. Uoga uliniingia. Hata nilitoka nikaenda nikaomba Mungu anisaidie, kama ni mwisho wa dunia umefika basi anisamee. Kama ni kuokoka niokoke, nianze upya, nisije nikaingia motoni. Kwa sababu ya hiyo kung'ara-ng'ara ilikuwa inang'ara. Maana Biblia inasema siku ya mwisho itakuwa na lightning, kutakuwa na mtingiso wa ardhi, yani earthquake. Kutakuwa na, yani kuna vitu Biblia ilitajataja, na hiyo ndio ya kwanza niliona. Nikasema na unaweza ukaendea mahali popote, si mpaka huo uko huko kwenu ndio ukaendea huko. Unaweza ukaenda hata kama uko nje ya ugenini, unaweza ukaenda.
Basi ndugu zangu, hiyo kitu ilinistua siku hiyo. Hata sijaambia ndugu zangu huko nyumbani, nilienda nikasahau. Nilipeana stories zingine lakini hiyo nikasahau. Lakini Mungu ametaka niwaambie hii ndio ujue uumbaji wa Mungu uko tofauti. Si ile wewe unayoelewa. Kila mahali imeumbwa na maneno yake. Sasa basi tuko huku sasa, huku mahali niko saa hii Qatar. Sasa hii barabara ndugu zangu ni kitu kilinishangaza sana. Hata Saudia hakuna barabara kama hiyo. Saudia barabara ni mbili. Tuseme basi barabara kama imezidi ni tatu, lakini ni lami vizuri. Lakini hapa barabara ni, yani barabara sijui niseme vipi. Yani magari zenye zinaenda hivi upande wa right ni magari 7. Na hizi magari zenye zinaenda upande wa left ni magari 7. Yani 1, 2, 3, 4 mpaka 7. Hiyo yote sio ni barabara. Alafu kuna sasa mkutano ya magari, mkutano ya mabarabara. Hapo sasa ndio hata mimi mwenyewe huwa nachanganyikiwa, kwa sababu hata nasema hao wenye walitengeneza hii barabara walikuwa wamepewa ujuzi na Mungu kweli. Walitengeneza barabara kwa ustadi wa hali wa juu. Yaani ulitengenezwa kwa uliboreshwa barabara za huku, si mchezo. Yaani na hapa watu wanapenda kutembea saa yote na magari, kila mtu ana magari yake. Magari ni nyingi hapa. Yaani unakuta mtu mmoja ana magari 6 na ni mtu mmoja tu. Na anachagua sijui aende na gani sijui. Na nyumba za huku zimejengwa, nyumba ya kwanza huko chini ndio basement. Yaani huko chini ndio kunawekwa magari. Na hapa first floor pia, hapa mahali sisi tunaanza msingi wetu wa kujenga nyumba ndio magari. Alafu first floor sasa ndio watu wanaanza kuishi. Kwa hivyo hizi magorofa zote unaziona hizi ziko hivyo. Na kuna zile ghorofa za maana, gari inapanda paka fourth floor. Siku nyingine tulikuwa tumemaliza Ramadhani, wakati ile nilikuwa huko kwa Suria, wakaenda kwa Wasuria wenzake. Hawa nao wanaishi kwa hali ya juu. Tukienda kufika huko hauingii hivi, hiyo mahali pa kuingilia kuna security. Na hawa security huwa ni Waafrika. Kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna Waganda, kuna ni security tu wametoka huko Afrika ndio wanafanya hizo kazi. Tukaenda tukafunguliwa. Sasa tukaingia. Akaanza kuingia huyu mtu. Gari inapanda. Nikaona tena inasunguka. Nikaona tena inasunguka. Sasa nikajiuliza kwani huyu mtu anacheza ama anafanya namna gani? Gari tena ikaendelea kusunguka. Ikasunguka tena. Gari ilipanda kutokea chini mahali tunatembelea kawaida, kapanda ghorofa, kapanda ghorofa, kapanda ghorofa, kapanda ghorofa mpaka 4. Ndio tukashuka, tukapaki mahali. Sasa tukipaki, tukaenda tena tukafinya lift, tukapanda mpaka fifth floor. Na hiyo ghorofa inafika mpaka 7 floor. Niambie ndugu zangu, hiyo nyumba iliboreshwa kiasi gani? Ilijengwa vipi yani? Ni vile sielewi tu Kiswahili, sijui niwaeleze vipi mkapate kunielewa. Basi hiyo nyumba ilijengwa vizuri, na hiyo magari zimewekwa humo ndani zimejaa, na huku nje pia zimejaa magari. Alafu watu wa huku hawatembelei miguu, wanatembelea magari. Kuna gari huwa ziko tu, mtu tu ameweka kampuni yake tu ya magari ya mimi nikiwa na nataka kwenda mahali na mimi sina gari yangu, ninaenda nakodisha wiki moja, natembelea gari hiyo wiki moja. Wiki moja ikiisha nakuja napeleka gari na nampelekea na pesa zake, ama namlipa pesa zake wakati ule nachukua gari. Na ikiwa bado nataka kutembelea, naenda nalipa tena, alafu narudi natembelea hiyo gari kwa wiki moja tena. Hakuna hiyo maneno ya kuwa ati na kuna basi za bure, na hizo nazo ziko na stage yake mpaka uende huko, na huko utajua hata stage yake iko wapi. Unajua tu inabebwa watu kutoka hapa na kupeleka huko na kumwaga huko, na kuna zile basi za kampuni za rais mwenyewe, na kuna teksi zake, hizo nazo zinabeba watu.
Sasa kuna mahali inachukulia watu na kuna mahali wanashukishia watu, na kuna reli ndugu zangu. Hizi reli, kuna reli moja Kenya, wale wa Kenya wanaita Chinese reli. Yaani hiyo reli inakimbia kuliko hata gari. Yaani gari kutoka Mombasa kufika Nairobi huwa inachukua kama masaa 7. Lakini hiyo reli inachukua masaa 4 tu, imetoka Mombasa mpaka Nairobi. Na kutoka tena hapo Nairobi kwenda kwetu gari inachukua masaa 7. Na yeye anachukua tu masaa 4 kutoka Nairobi mpaka Kitale. Yaani sasa hapa kuna hizo reli za aina hiyo, maana watu hapa saa yote wako masaa. Yala yala ana barue, ana barue yala. Wewe hata kama hujavaa sauri yako, ukiambiwa jitayarishe twende, wewe fanya haraka, maana hao wanajitayarisha. Hata hao wako tayari tayari tu kuvalia hizo manguo zao, ama hata mimi sielewi. Sasa mtu yani anaenda na ataenda kuingia gari, lakini hapa ataenda anakaa sana kama anaenda sijui anaenda maili ngapi huko. Anakaa sana na ataenda kuingiza anaenda kuingia kwenye gari, na hiyo gari vile itaendeshwa, unafikiri yeye anafuta sigara ama anafuta bangi? Anachelewa huko aendako. Saa yote watu hapa wako mbio, hata wewe wanakuharakisha tu. Saa yote wako mbio, na sijui hizi mbio zao zitaisha lini na ni wapi wanaelekea, mimi hata sijui. Saa yote wako mbio. Ukiambiwa yala, hata kama ulikuwa nakula, wachana na hiyo kukula, wewe unaenda ukajitayarisha utoke. Sasa yeye anakuambia yala, yeye hata ametoka yuko nje ya gate anakungojea huko, amepika start gari anakungojea. Kidogo kama uko na simu anakupigia simu, bado unafanya nini, unanichelewesha, mimi nataka kwenda. Unafanya haraka, unaondoka, unaenda. Kufika tu hivi gari inaondoka inaenda mbio. Sasa bado nawaelezea kuhusu hii barabara. Hii barabara hapo kwenye mkutano ya magari sasa. Hizi zimesimama na hizi zimesimama na hizi zingine zimesimama kwenye mataa. Sasa hizi zingine zimesimama tena upande, yani ni kama msalaba hapa. Kuna hizi zimesimama na kuna hizo zimesimama. Alafu sasa hizi zimeruhusiwa zenye zinakunja zinaenda left. Na zingine zimeruhusiwa zinakuja tena zinaenda left kwa upande ule mwingine huko mahali tunaelekea sisi. Na kuna hizi zingine zinapita na huku kando yetu zinaenda, na kuna zingine zinapita kando hiyo zinaenda. Hiyo barabara vile ilijengwa ndugu zangu, hata unaweza fikiri ni mbinguni, hata si duniani kabisa. Na tena imejengwa kama nyumba za watu. Alafu kuna barabara imejengwa chini, yani hizo zingine ziko juu, hizo zingine ziko kutoka hapa mpaka huko, zimewekwa mpaka fan ndani, imepakwa rangi vizuri, imechorwa vizuri, imewekwa jamani, hata sijui nielezee vipi mimi. Yani maneno ya hapa yanafurahisha. Hata wewe mwenyewe ukisikia hizo story unafurahisha, utafurahia. Barabara umejengwa vizuri, unaweza fikiri ni nyumba ya mtu yenye analala, kumbe hata ni barabara tu, gari zinapita, na bado wanajenga hata leo. Haya, wacha hiyo ni ya chini, sasa twende hizi za juu. Kuna barabara juu, iko juu barabara, iko juu barabara, iko juu barabara, iko juu barabara, iko juu barabara. Hizo barabara 10 ziko juu. Hii imekunja inaenda sijui wapi, na hiyo nayo imeenda sijui wapi, hii nayo iko sijui inaenda mpaka wapi, hata uelewi kabisa. Wenyewe wenye kutembelea hizo mabarabara ndio wanazijua, kwa sababu wanatumia kitu inaitwa location ukitaka kwenda mahali. Wewe sasa unaweza kutokezea hapa hivi, kuna ile anapanda kwenda barabara ya juu, alafu kuna huyu amepita huku kando huku naye amepanda anaenda barabara ya juu, na kuna huyu amepita hapa kando pia ameenda hiyo barabara ya juu, na kuna huyu amezunguka chini, kuna barabara yake tena ya juu ameenda akazunguka mpaka akaingia barabara, na kuna kando huku kuna barabara nyingine inaenda, na kuna karibu 20. Hata hakuna mji za watu hapa karibu, ni barabara. Yani imechukua barabara kubwa, na nchi ni tambarare, hakuna mlima hapa, ni tambarare, hakuna mlima. Kwa hivyo barabara zimetengenezwa kwa hali ya juu, na zote zimejaa magari ndugu zangu, na gari bado zinanunuliwa. Na kuna watu wamekuja tu hapa wamefanya kazi, mtu amekaa hapa kama miaka 20, amekaa hapa kama amenunua gari yake pia yuko hapa.
Anafanya Uber. Amefanya gari za kampuni mpaka akawaachilia. Kuna mmoja alikuwa anapiga na mimi story, Muhindi. Nikamwambia unachukua dakika ngapi kunipeleka mahali naenda? Akaniambia 15 minutes. Nikamuuliza hii ni gari ya kampuni? Akasema hapana, hii ni gari yangu mwenyewe. Ilikuwaje hata ukapata gari yako mwenyewe? Na mimi leo hii nimekuja na gari ingine imezunguka ikapotea kidogo, imenichukua pesa nyingi. Gari gani? Gari ya Kurwa. Kurwa ni gari za serikali zinalipisha pesa nyingi, kwanza usiku anafanya double. Na kwa nini nani ya serikali na anafanya double? Ndivyo walivyo. Hii ni yangu mwenyewe, nilikuwa nikifanya kwa Karwa zamani. Halafu ilikuwaje? Nilifanya, lakini malipo yenye alikuwa ananilipa ni kidogo. Kwani alikuwa anakulipa pesa ngapi? 1,500. Driver ya karo ndiyo. Sasa nilifanya kwa miaka 20 nikawacha. Mimi sasa nikaja nikanunua gari yangu mwenyewe, ndio hiyo sasa nafanya mwenyewe. Nikitaka nilale nalala. Ile ilikuwa inaniendesha mbio mpaka ukamilishe kiwango cha hizo pesa inatakikana. Kama hujakamilisha bado unadaiwa. Lakini hii yangu sasa, hii yenye mimi natembelea hii, sidaiwi na mtu, na nikitaka kulala siku nzima hakuna mtu ananiuliza. Nikitaka kufanya kazi mwezi mzima bila kupumzika hakuna mtu ananiuliza, ni yangu mwenyewe natawala mwenyewe. Nikauliza kwani hapa unaweza ukafanya kazi na ukanunua gari yako? Niambie. Na nikakumbuka kweli kuna mwingine tena Muhindi huko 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 kwa huyo mama wangu, huyo baba yake alikuwa amekufa, tukaenda huko. Hata siku ile nikawaambia nilibarikiwa shilingi 200. Kulikuwa na Muhindi tena huko, tulikuwa tunapiga naye story. Nikaambiwa na dada huyu Muethiopia, akaniambia huyu Muhindi yeye alikuwa ni driver ya mama kabla mama hajakufa. Lakini mama akamwambia hiyo gari wewe ukilipia lipia, ukikuja kumaliza kuilipia hiyo gari itakuwa yako mwenyewe. Basi huyu Muhindi alilipia lipia hiyo gari, akaja akamaliza deni, akawa hiyo gari sasa ni yake. Hata kabla huyu mama hajakufa ashanunua hiyo gari ni yake. Sasa huyu Muhindi hiyo gari ni ya transport, ni lori kubwa. Watu wakitaka mzigo kwenda kuchukuliwa airport ama wanataka mzigo kwenda kuchukuliwa wapi, yeye anapigiwa tu simu, anaenda anachukua hiyo mzigo anapelekea mtu. Yani gari ishakuwa yake. Na amekaa pia yeye hapa miaka 20. Anaenda kwao akirudi wanaenda. Yani hapo kuna watu walibarikiwa, walikuja na baraka zao kutoka tumboni mwa mama yao. Hata wewe usione mimi ninateseka hapo ukaona pengine Mungu hajanitakia mazuri. Mungu amenitakia mazuri sana, lakini mpingaji wangu ni shetani. Silaumu mtu yoyote, hata hao wote ambayo wamenifanyia mabaya, wamenitumikiza kama mnyama, wameniweka na njaa, wamenipiga, wamenitukana, wamenidharau, wamenifanyisha kazi kama punda. Wote sijawalaumu. Nimeomba Mungu kunipa roho ya msamaha na kuwasamehe na kuwapenda na kuwaombea pia hao waje kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndio kuna raha na kuna kupumzika. Mimi katika haya mateso yote nimepitia, magumu haya yote ambayo nimepitia, hata watu wangu hawajui sana kama mimi nimepitia. Na wanaona tu na metameta na ng'ara, naonekana kama ni mtu nimetoka mahali pazuri, lakini hakuna mazuri yoyote nimetoka. Mpingaji wangu ni shetani, na yeye ndiye hataki mimi nifaulu na hataki mimi nifanikiwe. Anataka mimi maisha yangu yawe na shida, yani niwe mwanamke tu yani nife maskini. Mimi lengo yangu sitaki kufa maskini, nataka nife kama nina kitu. Hata kama niwe hata kabla siku kufa, niwe mzee, niwe na kitu ambaye nashikashika hivi, naona inanisaidia hivi. Lakini sasa lengo ya shetani, lengo yake ni mimi nife maskini. Lakini ashukuriwe Mungu aliyo juu mbinguni, mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye upendo, aliyomtoa Yesu akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu hawachi mtu wake, hata upitie magumu kiasi gani, Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Hata kupitisha hapa shetani, Mungu anakuokoa na hapa. Akupitisha njia hii shetani, Mungu anakuokoa na hii njia.
Katika hizo njia zote ambayo nimepitia magumu magumu nikiwa katika hii nchi, mazito na kupokonywa pesa zangu na kudharauliwa na kupokea makelele mengi. Leo hii ndugu zangu ndio nasema nimefika mahali nimepumzika. Namshukuru Mungu aliyo mbinguni, muumba mbingu na nchi na ardhi na bahari na kuumba sisi wanadamu na wanyama. Huyu Mungu kwa ukweli hawachi mtu wake. Katika mateso yote nimepigania, watu wameniambia wewe naonekana nchi haikutaki, mbona wenzako wametulia, wewe tu unapata shida kuendelea, urudi ukaapply tena nchi ingine. Na umri nilionaye nikaapply nchi ingine. Kwa nini huyu shetani ananikalia namna hii? Kwani Mungu ameshindwa? Maombi yote hao watu wa Mungu wananiombea, kweli Mungu ameshinda kuniondolea hii shida? Lakini ndugu zangu niwaambie, kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Mtu huwa anashika mimba na mwisho akazaa. Mwanadamu naye huzaliwa na mwisho akafa. Na hizi shida za mwanadamu zina mwanzo nazo zina mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu, ninaweza nikawaambia kwa saa hii shida zangu, hata kama pepo bado anakuja, lakini naona zimefika mwisho. Kwa sababu hapa nimefika ndugu zangu, nimepita huko kwa shida, nimekuja kukuta huyu mama. Huyu mama ana roho nzuri. Yeye ni Mwarabu lakini bwanake ni Msudani mwenye shida zingine. Lakini huyu mama ni Mtunisha, ametoka Tunisia. Hao wote ni Waafrika lakini ni Waarabu. Huyu mama ana roho nzuri sana, ana roho nyeupe kama karatasi. Nilipokuja kwake akanikaribisha vizuri, akaniitisha etras. Nikamwambia ninaye, akaniuliza kitambulisho, nikamwambia iko ofisini. Lakini baadaye akawa anataka tuende kwao huko Tunisia. Akawa ananisihi sana, ikabidi nimwambie kweli mimi nilitoroka, siko na vitu vyangu hivyo vyote. Nilisiache huko kwa sababu ya shida. Ilikuwaje ukatoroka? Nikamwelezea we mama alinipokonya pesa yangu miezi 10. Hajanilipa, sasa ningekaa mpaka miaka 2 bila kulipa. Ikabidi nitoroke. Nikamwelezea ukweli yote. Akasema sawa, mimi naweza nikanunua hizo visa kutoka kwa huyo mama. Nikamwambia hataki, anataka tu kunirudisha kwetu. Kwa hivyo hata haina haja umtafute. Maanake wa kwanza amefanya hivi akakataa, na alikataa kweli, na hizo visa hata asimsaidie, maana pia huyo alitoroka huko, hayuko. Sasa huyu mama akanichukua kama dada yake, akaniambia wewe ni dada yangu, mimi ni ndugu yako. Kwa hivyo tukaa hapa na mimi muda yote ambayo utataka, kama ni mwaka moja, kama ni miaka 3, wewe siku ile utataka, tukae hapa, hakuna neno, mimi tutakaa na wewe hapa. Lakini ile kitu hiko, huyu mwanangu nitunzie vizuri. Nina mtoto mchanga hapa, nilikuja kama ako na miezi 3. Huyu mtoto wangu unitunzie vizuri, sitaki mtoto wangu alie. Kawaida ya hao watu hawataki watoto wao walie. Mtoto akilia sijui kama iko vipi, na kawaida ya mtoto ni kulia ili akue. Kwa hivyo aliniambia achana na kazi zote unazozifanya, lakini we mwanangu uniangalilie asije akalia, mtunze sana. Nikamwambia sawa, hakuna shida, mwanao nitamtunza. Sasa pepo naye akaja akaingia tena hapa hapa, akasema huyo mzee mume wake, maana wakati mimi nilikuja walikuwa wamekosana. Akasema nitaondoka niende wachana na huyu mzee, mimi nitaondoka, nitaenda kukaa peke yangu. Na kweli aliondoka, tukakusanya vyombo tukaondoka, tukaenda tukakaa huko miezi 2. Maanake inasemekana unakaa miezi 3 kama pengine uko mjamzito ama pengine uko vipi, miezi 3 ikikamilika, kama huyo mtu mmewachana kabisa, anakuletea barua ya talaka, mnawachana kabisa na huyo mtu, mnawachana kabisa. Sasa mkishawachana, haya, unaruhusiwa sasa kuolewa kwingine. Tulienda tukakaa huko miezi 2. Mahali nyumba ya kwanza tulienda tukakaa, akasema huko ni mbali sana na kazini kwake, anatumia pesa nyingi kwenda, yaani anatumia shilingi 1,500. Alikuwa ni yeye na ndugu yake, anatumia shilingi 1,500 tikiti tu, alafu nyumba, alafu mimi, alafu chakula, pesa nyingi. Atatafuta nyumba ingine karibu na huko town, Na kuna hizi buses, kuna basi zingine zinapeleka watu Nissan, zingine ndogo ndogo hivi zinapeleka watu. Na hapa si mpaka mtu ajaze Nissan ndio aondoke. Hapana, Nissan inaweza ikabeba tu watu wawili ama watatu na inaondoka, si kama huko kwetu mpaka Nissan ijaze watu, maana ni gari za kampuni hizi. Sasa akaondoka akaenda akatafuta hii nyumba akapata, lakini mwisho mumewe akasema mimi sina haja na mke mwingine, nakutaka wewe na mwanangu mrudi nyumbani. Tukarudi kwa huyu mzee. Sasa kurudi kwa huyu mzee ndio akamwambia huyo pesa hiyo unamlipa shilingi 2,300 ni pesa nyingi sana, inatakana shilingi 1,500. Nikaitwa nikaambiwa wewe unafanya kazi tu ya mtoto, inatakikana tukulipe shilingi 1,500 utafanya, alafu ile huwa unampatia driver ama ile unapatia ofisi, tumwambie ofisi asichukue tena, mwambie hata umeondoka hapa. Kawaambia mimi nitatafuta kazi nyingine, sitaka hapa, kwa sababu wote ambayo wako nje sikuwaambia, lakini hata wanajua wote ambao labda kama wewe umechukua mtu wako huko ndio sawa, lakini kama hukuchukua mtu wako ni hao wenye wamekimbia kama mimi, lazima walipe pesa nyingi kama hiyo. Kwa hivyo wakaniambia nikawaambia haiwezekani, kama ni hivyo mimi nitaondoka nikatafuta kazi nyingine, nyinyi mtafute mtu mwingine. Akasema ni sawa. Tukawachana, tukakaa kama wiki moja. Huyo mama akaja akaniambia haina haja wewe utafute kazi nyingine, wewe baki hapa hapa na hizo pesa zako nitakuwa nakulipa hizo hizo zenye nilikuwa nakulipa 2,300, wewe endelee kukaa. Basi nikakaa nikashukuru Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, ile ninasema kilicho na mwanzo kina mwisho. Haya ndivyo ilivyo. Amani sana, muwe na usiku mwema.